Huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu. Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini? Maana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu, mchafu, mchezo mchafu, mchafu.
Nenda nyumbani, mimi tutawasiliana. Mbona hapa kwako tu?
Ah. Hivi unajua kwamba nimempigia simu mume wangu nimwambia kwamba nalala kwa bibi. Kwani bwana.
No, nisikilize. Yule ni mume wako tu na atakuelewa. Hebu nenda nyumbani tu.
Ah, mimi siendi.
Hapana, mimi siwezi kuacha kazi kwa ajili.
Kwani simwambie tu bosi kwamba unabaki
Nitafukuzwa kazi alafu unajua kabisa nitakosa pesa. Na wewe bila pesa wewe bana mimi sitaki, naomba twende. Nenda nyumbani bana.
kwa kweli mimi niende.
Inabidi, hatuna namna. Mimi mwenyewe sitamani uondoke, lakini kwa hii situation iliyotokea inabidi tuende nyumbani. Tafadhali nakuomba mpenzi wangu. Unajua mimi natamani sana uwepo wako muda wote, lakini kwenye hili nisamehe. Sawa?
Mimi sijaridhika.
Usiwe mnyonge, mimi ni wa kwako. Na wewe pia ni wa kwangu mimi. Sawa?
Umenifikisha kileleni kabla ya kupanda mlima
Bana, mimi nasikia aibu.
na nikakufundisha.
Mama kokwe.
Mm? So unalala?
Mke wako amesema analala. No, mimi natakiwa niwahi, kuna kazi nataka nikaifanye. Yes. So,
Nimeenjoy kinoma. Wewe ni mwanamke kweli.
thank you, me too.
Love you.
Mimi nilipoishia mimi ndo nilipoanzia.
Kweli.
Yeah. Mimi naomba niende jamani. Hmm? Asepa. Tutamiti siku nyingine eti. Mke wako akitoka tu unaniambia lako.
Mm.
Ukimwamini aminiki, anachiti.
Ila sio kipindi ambacho mume wangu anarudi.
Ukithamini athaminiki, abebeki.
Mume wako yeye akitoka usiku.
Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu.
Akija nyumbani.
Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini?
Sijajua.
La uzito wa kilo super feather kati ya Rafael Flavian ambaye alikuwa red corner dhidi ya Amos Misana ambaye alikuwa blue corner. Jaji namba moja akatoa maksi point 39 kwa red corner, point 37 kwa blue corner. Jaji namba mbili katoa 39 kwa red corner, point 37 kwa blue corner. Jaji namba tatu katoa point 36 kwa red corner, point ya 40 kwa blue corner. Mshindi kwa majaji wawili ni red corner Rafael Flavian.
Huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti.
Karibu.
Ukithamini athaminiki, abebeki.
Karibu.
Vipi shoga yangu?
Poa. Mbona mkuku mkuku saa hizi usiku?
Wewe acha tu.
Nini?
Kuna sehemu nimetoka mwezi huu.
Shogangu, umetoka wapi usiku huu mke wa mtu?
Naona huko vurugu vurugu, huko vurugu sielewi. Huko. Na nyumbani kwangu nimeaga toka asubuhi kwamba naenda wapi? Kwa bibi.
Na kwa bibi hujafika. Na kujua wewe shoga yangu.
Kweli sijafika.
Hey. Hey. Na huko imekwaje?
Nilipoenda kwa shoga yangu, huyo bwana kaniambia naenda kazini.
Ndio tunavyodanganywaga sasa. Nielezee kwanza vizuri.
Sasa mwenzangu sinamjua yule bwana, nikirudi nyumbani mkongoto wake au balaa. Nikaona bora nije kwako shoga yangu nistiri kwa leo, kesho asubuhi nirudi nyumbani kwangu.
Na mume wako alivyo mkorofi. Mume yule jamani, kumbuka hiyo.
Sasa nitafanyaje wakati nimeaga nalala kwa bibi? Nikienda inakuwaje?
Nalo neno. Mume asije katokea hapa.
Hawezi kujua kama nipo huko.
Sawa, karibu.
Ingie. Haya. Wewe mama na mambo mengi shoga yangu niingie.
Niingie usijali, hamna kitu. Mimi nishaokoka siku hizi.
Second out, out three. Pambano la raundi 4. Time. Kocha wa Abubakar Majuto, tunakuomba hapa tupe glove.
Mchezo ni karashida, vikwazo, mizozo, kila siku inayokuja mapenzi yanatoa funzo. Ndo maana unaitwa mchezo mchafu, kila siku kuchezea na rafu. Mchafu mchezo ni karashida, vikwazo, mizozo, kila siku inayokuja mapenzi yanatoa funzo. Ndo maana unaitwa mchezo mchafu, kila siku kuchezea na rafu. Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini? Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini? Maana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu, mchafu.
Halo,
Hello mama.
anaendeleaje?
Hali ya bibi bado.
Sikia, hebu nipe nizungumze naye mara moja.
Ha? Unataka kuongea naye?
Ah, tamani sana kuja kumuona mke wangu.
Lakini mbona unanifanyia hivyo?
Hapana, nilitaka kukufanyia surprise tu.
Unanistua tu, unanistua tu. Mimi nimekupigia simu muda mrefu alafu unanikalisha. Alafu najua kabisa huko nilikotoka nimeaga, nimwambia mimi nimetoka kwa naenda kwenye birthday. Ili mradi tu nikuone wewe, lakini mwanaume wewe mwenye makona zako.
No.
Unaniuzi kama nini yani?
Pole pole mama, pole.
Sitaki
Najua unadeka kwa sababu umenimisi tu. Kuna lolote?
Mambo yako meusi kama nini?
Alafu umependeza.
Ah, mimi kupendeza kawaida yangu babu, nishazoea. Si nimeaga naenda kwenye birthday babu, mambo vipi au nataka niharibu tena?
Basi usikasirike sawa.
Ah.
Leo kupitia hii hasira yako nataka tukeshe. Yaani leo siwezi kulala leo. Ufidie hasira zako zote.
Kwa maana unataka kuniua au?
Amna maaba ni uwe tu.
Sasa sikia kwangu basi, ongea naye. Ongea naye bwana. Huyu hapa bibi, ongea naye.
Halo bibi. Shikamoo.
Marahaba. Naumwa, hali yangu sio nzuri sana.
Bibi usijali, usijali utapona bibi.
Naumwa sana, uje kuniona kesho mjukuu wangu.
Ya, kesho nitakuja kukuona, nitajitahidi.
Haya, mke wako atabaki hapa. Mpaka kesho ukija utamkuta, sawa?
Haya, kutakia usiku mwema.
Haya mjukuu wangu. Unasababisha nini tatizo hili?
Uko vizuri eh? Haki ya Mungu unajua kuigiza.
Nimebahati.
Wewe, hivi unadhani kwamba ningekuwa sipo hapa afu ningempa nani ongea naye?
Tadi
Unajua kwamba wewe balaa. Haki ya Mungu wewe fundi sana.
niweza. Shoga yangu, mume wako akija kustukia hivi, mimi usinihusishe.
Ila tuachane na yote. Unajua nini? Yaani kama ningekuwa sijaja hapa, sijui angepiga simu ningemwambia nini mimi jamani.
Na ulivyonistukiza
Hata mimi sijadhania.
shoga yangu, vitu vingine tu tunaangalia.
Wewe. Umeniokoa.
Mimi.
Huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, kila siku kuchezea na rafu. Asa wakumpenda nani nani, wakumuamini? Maana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu mchafu,